Sana na furaha ya kweli, lakini tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa Wakristo ni wakati wa huzuni kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli.
Ndiyo, ndiyo.
Sauti Kaka Jackson leo kwenye mitambo, sauti inasikika vizuri kwa ajili ya kurekodi?
Inasikika vizuri.
Okay, sawa sawa, asante.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Amen.
Basi asante mtumishi. Wapendwa, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Bible Study siku hii ya leo. Tuna bahati kubwa sana ya kuhudumiwa na mtumishi wetu Mchungaji Baguma.
Ndiyo. Ndiyo.
Yuko hapa Marekani, lakini sikumbuki state gani, ndiye
Ni hapa.
Georgia.
atakayetuhudumia siku hii ya leo, na atajitambulisha mwenyewe. Kabla hajajitambulisha, tunakuomba dada Hono utufungulie kipindi chetu kwa maombi, dada yangu.
Ndiyo.
Amin, amin. Karibu sana Mchungaji Michael Baguma katika Bible Study ya Kiswahili Columbus.
Ndiyo.
Tunafurahi kuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwako. Tuombe.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa neema zako na baraka zako Mfalme.
Ndiyo.
Asante kwa ulinzi wako, asante umetulinda tumefika salama mpaka usiku Mfalme, na umetukutanisha pamoja usiku wa leo Mfalme, tukae chini ya kiti chako cha rehema kulisikiza neno lako Mfalme. Tunasema kwa upendo wako, tunasema asante kwa upendo wako wa ajabu Mfalme. Asante kwa kufa kwako msalabani, manake sisi tumepona Yesu Kristo. Asante kwa msamaha wako, asante kwa upendo wako ulio mkuu. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya wewe Mfalme. Wewe ndio kimbilio letu Mfalme, tunakuinua, tunakutukuza, tunalibariki neno lako Mfalme. Tunaomba msamaha pale tulipokukosea katika mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu Mfalme. Ulisema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Bali tukizungama dhambi zetu, wewe ni mwingi wa rehema, utaturehemu Mfalme. Tusamee watoto wako, tumekusamee katika maongezi yetu, tumekukosea katika vinywa vyetu, tumekukosea katika matendo yetu, tumekukosea Yesu Kristo. Tunakiri kwamba sisi ni wadhambi Mfalme. Tunaomba rehema zako Mfalme, tusamee watoto wako Mfalme. Basi Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa Mfalme, pamoja na sisi, ukatuongoze, ukatubariki, ukatufundishe Mfalme. Tuliza akili zetu, tuliza fikra zetu Mfalme, tukakae kwa kutulia kulisikiliza neno lako litakaloletwa na mtumishi wako Mfalme. Tunaomba ukatuongoze, tunaomba ukatukuze Mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe Mfalme. Karibu Yesu Kristo, tuongoze. Asante Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina, amina.
Amen, amen.
Amen. Tunashukuru kwa sala, tunashukuru kwa sala. Amen.
Amen.
Ya, basi kwa kuwa leo tuna kipindi chetu ni cha Bible Study, si mahubiri moja kwa moja, na mimi nilifikiria kwamba tujaribu kujadiliana pamoja kuhusu mateso ya Yesu Kristo pamoja na hali ya kuwa wavumilivu wakati tunapokutana na shida kama Wakristo. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa masomo ya kutoka kwa vitabu viwili vitatu hivi. Kitabu cha kwanza ni cha Petro, na kitabu cha pili ni kutoka kwa Yakobo, na kitabu kingine tunacho kitabu cha Ayubu ambacho tutajadili kidogo mistari yake kidogo. Wakati tukiwa katika kumbukumbu ya kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ya Ijumaa Kuu, tunafundishwa kwa namna moja au nyingine kuwa wavumilivu tunapokutana na mateso. Na habari hizi zinaonekana kwamba zimekuwa zikiwasumbua hata wale wanafunzi wa Yesu wakati alipokuwa akiwaasa kwamba waweze kuwa wavumilivu, kwa kuwa alijua shida zitakuja kuwapata siku za usoni. Lakini tunaona Yesu Kristo wakati aliposhutumiwa kwamba ni mhalifu, akakamatwa na kuteswa pale msalabani, akuwa mkaidi.
Aliyakubali yote ambayo ndio yamewezesha dunia ya leo kuweza kupata tumaini ambalo liliandikwa katika vitabu vya historia kwa agano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanadamu wote wa ulimwengu huu. Kwa kuwa kifo cha Yesu Kristo kilikuwa ni kwa ajili ya kuleta wokovu, kilikuwa ni kwa ajili ya kuleta upatanisho wa makosa yetu na dhambi zetu ambazo wanadamu walikuwa wamezitenda tangia kuumbwa kwa mwanadamu, tangia kuanguka kwa Adamu. Dunia, watu wote waliishi katika hali ambayo walikuwa wametengwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu aliandaa mpango wa wokovu, mpango ambao alijua kwamba wakati ukifika atamleta mwanaye Yesu Kristo, na ataweza kuzibeba lawama zote, ataweza kuzibeba shida za wanadamu kama tulivyoambiwa au kama tunavyoambiwa kwamba Yesu Kristo alikamatwa, alisulubiwa na kufa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo maneno yetu yatatupeleka katika majadiliano hayo ili yaweze kutupa taswira katika sikukuu ambazo tunaenda kukutana nazo baada ya siku mbili zijazo. Tuna Pasaka ambayo itakuwa Jumapili, lakini siku ya leo tuna Ijumaa Kuu ambayo inatukumbusha kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba basi tuweze kusoma kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 18 hadi wa 25. Kwa nitaomba ndugu yeyote ambaye yuko na Biblia ya Kiswahili au kama hamna, tutajaribu kutumia kitabu nilichonacho hapa. Lakini kama kuna ndugu yeyote aliye na Biblia ya Kiswahili, naomba atusomee Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 hadi wa 25.
Amen. Tasoma
Amen.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 mpaka wa 22.
Ndio, mpaka wa 20, mpaka wa 25 eh?
Enyi mpaka wa 25. Okay.
Ndio.
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Mstari wa 20, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Mstari wa 25, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Amen.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa kutusomea. Tunaangalia kwamba Mtume Petro alikuwa anajaribu kutuonyesha kuwa wanyenyekevu katika mamlaka, kama alivyo ndio
Samani mchungaji, samani, unaweza ukasogea kushoto kwako kama nchi moja mbili.
kushoto kama nchi moja mbili, eh?
Hapo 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 hapo.
Okay. Au yes, au nijaribu kuweka hii taa, sijui niweke upande gani hapo, sawa?
No, hapo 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 hapo, au rudi kidogo kidogo, hapo hapo hapo, nadhani uko sawa.
Okay.
Yes.
Nafikiri simu hii niliyotumia ina shida kidogo.
Okay. Na hapo uko sawa kidogo. Oh, umerudi. Okay.
Hapo. Oh, nimerudi tena hapo.
Hapo.
Au nijiconnect kwenye simu nyingine Kama tunaweza au tutakuwa nimejaribu
No, kama iko vizuri kwa sababu tunakusikia vizuri.
Okay.
Yes.
Ndio. Basi nafikiri ni kamera
But, okay.
ina shida hii.
Hamna tabu. Basi endelea, endelea.
Okay, sawa sawa.
Okay.
Yeah. Nani ikiwa na shida tuta nani nafikiri ni kwa sababu sikuangalia hii ambayo ilikuwa na Zoom, sikuangalia kwamba nafikiri kwamba nirekebishe hii nyingine haina Zoom, nilikuwa najaribu kudownload sasa hivi nikaona na muda nao kama nachelewa kidogo.
Okay, hamna tabu, hamna tabu.
Nilikuwa baada ya kwa tumeona kwamba Mtume Petro huyu Petro alikuwa anatufundisha kuwa wanyenyekevu pale tunapokutana na shida hasa za kupatikana na mateso wakati tukijaribu kuyatenda yaliyo mema. Na ukijaribu kuangalia historia ya Petro kuyaandika maneno haya, inaonekana kwamba wakati wa Kristo walipokuwa katika nchi ambazo zilikuwa ni za Mashariki ya Kati, Asia Minor ambayo inajulikana kama Uturuki ya sasa, Pontus, Galatia, pamoja na Kapadokia kama unaweza kukumbuka, ambako huyo Peter alifanya injili kipindi fulani. Kwa Wakristo walikuwa wamesambaa na walipitia katika shida nyingi ambazo ziliwapelekea kuwa na mateso mengi. Sasa aliona atumie nafasi hiyo kuweza kuandikia barua, kuandikia waraka ambao utawaweka pamoja kwa kutumia mifano ya Yesu Kristo ambaye aliacha kwao iweze kuwasaidia. Na sisi kama sasa Wakristo wa leo, kwa kuwa mifano ile haikufia wakati huo, mifano hiyo inaendelea hata wakati huo wa sasa. Tunaendelea kuyatafakari maneno haya yaweze kuwa dira na mwangaza katika maisha yetu, kwa kuwa tunahitaji kuwa wanyenyekevu, kutumia mfano wa Yesu Kristo ili uweze kuwa dira katika maisha yetu haya ambayo tunayo, kwa kuwa wengi tunapitia katika hali ya kubezwa kama Wakristo, tunapitia katika shida, tunapitia katika changamoto, lakini katika changamoto hizo tunajifunza nini? Kuna kitu gani ambacho tunaambiwa tuweze kukifanya? Kwa kuwa Yesu Kristo amekufa msalabani, amekubali mateso, amekubali shida, amekubali kila aina ya fedhea zote kazibeba kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Sasa jambo hilo basi limeleta fundisho kwetu kama Wakristo wa leo kwamba inatakiwa tuendelee kuwa wanyenyekevu hasa hata katika utawala ambao unaonekana kwamba si mwema, lakini pale tunapokuwa tukisimamia kila ambacho tunakiona kwamba ni haki, kila ambacho tunakiona kwamba hili ndio jambo jema ambalo Yesu Kristo angetamani sisi tuweze kufanya kama Wakristo wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Halo?
Amen.
Yeah, tuko pamoja?
Ndiyo, tuko pamoja mchungaji.
Okay. Yes. Sasa naomba tujaribu kutafakari hali ya namna ya kuyabeba mateso wakati tunapokuwa tunatambua kwamba tunayoyafanya ni mambo mema, ni mambo ya haki. Tukiangalia, tukiruka kidogo kutoka kwenye kitabu cha Petro ambacho nimejaribu kusoma kidogo kwa mtasari, lakini tuingie tena katika kitabu cha Ayubu. Tunaangalia Ayubu anajaribu kulalamika kwamba kwa nini mambo mema, kwa nini mambo mabaya yanawapata watu walio wema? Kwa nini shida zinawapata watu wenye haki? Kwa nini mateso yanawapata watu ambao wanamtafuta Mungu? Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo Ayubu naye anajaribu kutufundisha. Sasa nitasoma kitabu cha Ayubu. Nitasoma kitabu cha Ayubu naomba ili tuendelee kushirikiana pamoja. Msomaji wetu kama anaweza akatusomea Ayubu kitabu Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Amen.
Amen. Hebu Tusomee Ayubu 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
3 Amen. Tasoma.
Ndiyo.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga, lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunifichia taabu machoni. Amen.
Amen, amen. Ya, nafikiri umeweza kuona kwamba Ayubu pamoja na kwamba aliandika maneno haya, lakini ni katika ishara ambazo zilikuwa ziko ndani ya hisia yake binafsi. Ayubu alikuwa anaendelea kutafakari mateso na shida aliyoyapata. Tukisoma kitabu mbele kidogo, tunafahamu wote habari za Ayubu kwamba alipata shida, alipata mateso, mali zake zilipotea, familia yake walikufa wote mpaka Mungu alipokuja kumrehemu na kumrudishia hapo baadaye. Kwa kuwa shetani alijua kwamba Ayubu alikuwa ni mwema machoni mwa Mungu. Na kitabu cha Ayubu kinatuonyesha kwamba shetani alikuwa akifanya mawasiliano na Mungu. Alikuwa akimwendea Mungu na kumwambia, kwa nini huyu mtu wako unamwekea kinga ili nisiweze kumjaribu? Kila anapojaribu kumtafuta ili akukatae, wewe unamwekea kinga. Mungu naye aliweza kumwambia Ayubu kwamba si kwa sababu hiyo. Alimwambia si kwa sababu hiyo. Ayubu ninamwamini kwamba ni mtu mwenye haki, ni mtu ambaye ninajua hawezi kunikana. Hello?
Yeah. Kuna mtu haja mute simu yake huko. Okay, amesha mute. Endelea mchungaji. Umemute simu yako mchungaji? Okay.
Niko sawa?
Ndio.
Okay. Yeah, tulikuwa tunajaribu kutafakari maneno ya Ayubu ambayo yalikuwa yanatokana na namna ambavyo alikuwa akionyesha hisia zake baada ya kukutana na shida. Ayubu alifikiria siku zake kwamba ni bora hata asingezaliwa, kwa kuwa aliyaona mateso, aliyaona shida, aliziona tabu ambazo zinafananisha na mifano ya Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe kuna wakati alimwambia Mungu, kuna wakati alimwambia Mungu wakati akiwa msalabani, wakati anakikabili kikombe cha mauti, alimwambia Mungu kwamba kama inawezekana kikombe hiki kiondoe kwangu. Lakini tunaambiwa kwamba Mungu alikuja kumtia moyo, alileta malaika wengine katika sura ya njiwa, wakaja kumtia moyo kwamba alichokuwa akifanya Yesu Kristo si kwake yeye tu, japo Yesu Kristo kwetu sisi wa Kristo tunajua kwamba ni Mungu, lakini ni Mungu ambaye yupo katika Utatu Mtakatifu kama Mungu Mwana. Wakristo tunaamini kwamba kuna mihimili mitatu katika uungu, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Yesu Kristo tunapoangalia wakati akiwa katikati ya mateso, alifikia hatua na kumwambia Mungu wake kwamba Baba, naomba kikombe hiki kama inawezekana ukiondoe. Lakini alitiwa moyo Yesu Kristo mpaka alivyoweza kufikia hatima ya kila ambacho kilikuwa kimemleta duniani kuja kukifanya. Ndivyo hivyo hivyo tunavyorudi kuyatafakari maneno ya kitabu cha Ayubu. Kama nilivyoambia, Ayubu alipitia mateso, alipitia shida ambazo binadamu mwingine yoyote wa sasa akiambiwa abebe kikombe au zile tabu kama alizozipitia Ayubu, nafikiri ni wachache ambao tunaweza tukawa tayari kulikabili au kulivaa lile taji ambalo alikuwa amelivaa Ayubu. Vile vile taji ambalo alilivaa Yesu Kristo lilikuwa ni taji ambalo hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kalivaa, kwa kuwa lilikuwa ni kwa ajili ya kujitoa kafara, lilikuwa ni kwa ajili ya kujisacrifice kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya wokovu wa dunia. Tunafahamu kwamba dunia ilianguka kipindi kirefu. Dunia ilianguka tangu kipindi cha Adam. Kwa hiyo mwanadamu, pamoja na kwamba Mungu aliendelea kujishirikisha kuwa karibu na mwanadamu, kufanya kazi mbalimbali na mwanadamu, lakini bado mwanadamu hakuonekana kwamba ukombozi wake kuwa na ukamilifu. Kwa hiyo Mungu bado alikuwa anaendelea kufanya mchakato utakaopelekea kwamba kila ambacho alikuwa kikimaanisha kwamba iwe ndo hatima ya ukombozi wa mwanadamu uweze kufanyika. Tumeona katika historia mbalimbali za vitabu vya Isaya na maprofets mbalimbali ambao walikuwa wakiongelea habari za mtoto atakayekuja, za mfalme atakayekuja kwa ajili ya kuleta ukombozi. Lakini turudi sasa kwenye kitabu chetu cha Ayubu ambacho nacho nilikuwa nimekichagua kiweze kutupa picha ya namna ambavyo tunaweza tukayabeba mateso lakini na kuyavumilia. Tunaweza tukayabeba mateso na kuyavumilia katika mtazamo ule ambao Yesu Kristo au Mungu anataka sisi tuweze kuwa. Kama nilivyosema historia kidogo ya Ayubu kwamba alipitia shida, alipitia mateso makubwa. Sitaki kurudi kwenye kusoma habari ya Ayubu kwa sababu najua wengi tunafahamu historia yake, hadithi yake zinaeleweka, alivyopoteza mali zote. Lakini tunajaribu kuangalia kwamba ni namna gani shetani anavyozidi kuwatafuta watu walio wema kwa ajili ya kuwamaliza pale wanapoonekana kwamba wako na haki mbele ya Mungu. Kitabu cha Ayubu kinatuonyesha kwamba shetani aliendelea kuwa akimtafuta Ayubu, na alivyoona amemshindwa alirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa inatupa picha kwamba pamoja na kwamba shetani ni mtesi wetu, lakini bado pale inapoonekana kwamba kuna shida, anarudi kutushtaki, anarudi kututafutia sababu kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini anatupigania. Ndivyo hivyo ilivyofanyika kwa Ayubu. Mungu alimruhusu akasema, nenda kamjaribu, lakini usiondoe roho yake. Nenda kamfanyie unavyoweza, usiondoe roho yake. Sasa ukirudi na kujiuliza na kutafakari tena maneno haya kwamba kama Ayubu angekuwa kulishika neno kwa kiwango kikubwa, Mungu anaruhusu mapigo, anaruhusu shida kwa huyu Ayubu. Wewe mtu wa kawaida ambaye unaishi, unaweza ukawa unaishi bila kuwa na neno lililo thabiti ambalo limejengeka katika maisha yako, unaweza kuwa katika hali gani? Ni dhahiri kwamba unaweza ukamwacha Mungu dakika mbili pale unapoona shida, unapoziona tabu, unapoziona changamoto. Mungu alipomwambia Ayubu kwamba nenda kamfanyie unavyoweza, kamjaribu, lakini usiondoe roho yake. Tunaambiwa Ayubu aliteswa, Ayubu alipewa magonjwa, mali zote zikaondoka, akapoteza familia, lakini aliendelea kusimama. Na wakati shetani alipokuwa akija kwake na akimwambia kwamba amkane Mungu wake, alisema ulaaniwe, siwezi kumkana Mungu wangu. Shetani aliondoka kwa Ayubu. Na baadaye Mungu alikuja kumhakikishia Ayubu shetani kwamba umeona nilichokuwa nikikwambia. Ndipo Mungu aliporejesha rehema, aliporejesha mambo makubwa, aliporejesha mafanikio, aliporejesha vitu vingi vilivyopotea kwa Ayubu. Nimetumia mfano huu wa kitabu cha Ayubu kwa sababu historia yake inafanana na historia ya Yesu Kristo. Tunaona jinsi Yesu Kristo ambavyo alipitia katika majaribu mbalimbali. Tunafahamu katika historia ya vitabu vyote vya Injili Kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na shetani. Aliambiwa na shetani kwamba yageuze mawe kuwa mkate, lakini hakufanya hivyo. Na aliambiwa kwamba kama anaamini yeye ni mwana wa Mungu, hajirushe kutoka kule alipokuwa amewekwa, amepandishwa na shetani, kwamba basi atakuja kuokolewa na malaika ambao Mungu atawatuma. Lakini Yesu Kristo alikataa. Alimwambia kwamba yeye hawezi kuvunja amri, hawezi kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu. Ndipo hapo tunapoonyeshwa katika kitabu kwamba shetani aliamua kuondoka. Aliona kwamba sasa hamwezi huyo Yesu Kristo. Lakini majaribu hayo hayakuishia kwa Yesu Kristo. Majaribu na shida zote zinazotokana kwa shetani hazikuishia katika kipindi cha Yesu Kristo, zinaendelea kwa maisha yetu ya kila siku. Sisi kama Wakristo ambao tupo karibu, tunamtafuta Mwenyezi Mungu kila siku, tunamtafuta Yesu Kristo, tunamtumia Yesu Kristo kama kinga ya maisha yetu, na shetani naye anatutafuta usiku na mchana ili tuweze kumkana Mungu wetu. Anatutafuta usiku na mchana ili tuweze kuzikana imani zetu. Lakini sisi tufanyeje sasa? Kwa kuwa vita ni vikubwa, vita hivi sio rahisi. Kuvishinda sio rahisi, vinataka moyo ambao katika hali ya kawaida ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo jepesi, lakini si jambo jepesi. Vita hivi ni vizito, vita hivi ni vigumu. Kwa unahitaji kulishika neno kwa kiwango kikubwa. Unahitaji kulishika neno usiku na mchana. Unahitaji kuwa na Yesu Kristo wakati wote. Tunajua wengi mnaishi katika nchi ya Marekani, kuna tabu nyingi, kuna mambo mengi, lakini kuna fursa. Na mko katika maisha ambapo mko mbali na ndugu, mko mbali na jamii zenu, lakini nafurahi napoona kwamba mnaendelea kumtegemea Mungu, mnaendelea kukutana kama jumuiya, mnaendelea kukutana kama watu wa pamoja, kwamba kuendelea kumkiri Yesu Kristo, kwamba imani yenu imejengeka katika huyu Yesu Kristo. Ni jambo jema kwamba yamkini hata watoto wenu wataendelea kulirithi hili neno, wataendelea kufundishwa na kuendelea kuwa na imani katika Yesu Kristo, nikiamini kwamba mtakachokuwa mmekipandikiza kwa watoto wenu, mtakachokuwa mmekipandikiza kwa ndugu zenu, kitakuwa ni baraka kwa jamii nzima ya nchi mnayoishi ya Marekani, na baraka hata kwa dunia nzima. Yesu Kristo naomba akaendelee kuwa njia wakati wote, akaendelee kufunua yaliyo makubwa, na nyie mkaendelee kupata moyo na kuguswa kwamba hii kazi mnayoifanya, kazi mnayoitetea ya kuendelea kulifundisha neno la Bwana, kukutana na kujadili habari za maandiko matakatifu kwa kupitia katika program ambayo mnatumia ya Bible Study, niendelee kuwatia moyo kwamba ni jambo jema. Tunapoendelea kuwa tunayafunua maneno na kuyajadili kwa namna chache au tunaendelea kulishwa, kwa kuwa chakula cha Bwana ndicho ambacho kinatujenga sisi kuweza kuwa na imani. Imani haijengwi kwa kusikia tu, bali inakuja kutokana na kulitafakari na kulisoma neno la Bwana. Kwa mimi niombe kwamba mnachokifanya, endeleeni kuwa mnafanya hivyo, muendelee kuwa mnatafakari neno la Mungu. Hakuna ambaye ni professional katika hili neno. Hakuna ambaye ni professional kwa kulijua neno la Mungu. Lakini wote tunashirikishana, wote tunategemea Roho Mtakatifu akae pamoja nasi na kutufunulia tusiyoyajua. Basi Mwenyezi Mungu ataendelea kututia nguvu na kutuwezesha kuweza kuyafahamu. Tunajua hata wengi ambao wamekuwa watumishi wakubwa wa habari ya Injili na kanisa la kwanza, kama Mtume Paulo mwenyewe alikuwa naye na mapungufu, alikuwa hawezi kusema, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandika, alikuwa ni subscriber mzuri, na alikuwa na maono ya kuweza kuhubiri neno la Yesu Kristo. Alikuwa na maono ya kuweza kumkiri Yesu Kristo na kumfundisha pale alipokutana naye wakati akielekea Damascus, alipobadilishwa kutoka katika yale aliyokuwa akiyafanya ya kuwakamata watumishi wale watu ambao walikuwa na imani na kuwaua. Lakini alikutana na Yesu Kristo akiwa njiani kuelekea Damascus, na Yesu Kristo alijitokeza kwake kwa njia ya mwili na akaongea naye kwamba kwa nini unanitesa? Kwa nini unayafanya haya? Naye aliweza kumwona Yesu Kristo na alibadilika wakati huo na akawa mtumishi bora. Habari ya kanisa la kwanza ambalo leo ndilo tunalolitegemea, ndilo linalotufunulia sisi katika imani yetu, ya Ukristo inatokana na nguvu na kazi kubwa aliyoifanya Mtume Paulo. Kwa mimi niseme neno moja kwamba tunapokuwa tunafikiria kwamba mmoja wetu popote pale, iwe katika utumishi, ana mapungufu fulani, ana jambo fulani ambalo haliko sawa, labda hawezi kuongea vizuri, hawezi kuliwakilisha neno katika hali ya usawa, lakini Mungu ana sababu na mmoja mmoja wetu katika maisha yetu. Ana sababu kwamba kila kitu alichokiweka kwa kila mmoja kina maana iliyo njema, kina karama kwa ajili ya watu wengine. Kwa ninaomba tuendelee kushirikishana wakati wote kama jamii, kama jumuiya, kama mnavyofanya. Niwashukuru zaidi. Lakini hebu turudi sasa tuendelee kulitafakari neno letu. Labda nikiruhusu, sijui mwendesha kipindi ni wakati gani ambao ameupanga tuweze kuulizana maswali, ili tuendelee kuwa sasa tunatafakari vizuri kwa kuwa tuko katika Bible study. Nisiende kama vile nahubiri, labda nirudishe kidogo kwa mwendesha kipindi aweze kutupa tena namna ya ambayo ni njema ya kuweza kuendelea na majadiliano yetu.
Amen. Asante sana mtumishi. Katibu, naomba utupe mwongozo tafadhali.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Asante mtumishi. Nafikiri unaweza ukaendelea
Okay.
kwa sababu nafikiri haujafika lisali moja, kwa hiyo bado uko vizuri.
Bado niko vizuri.
Ya, uko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaendelea, na huku pia sisi tuliopo huku tuna kusikiliza vizuri na tutatayarisha maswali yetu.
Ndio.
Tutakapofika kipindi cha maswali na majibu tutakuuliza.
Okay. Sawa sawa, nashukuru.
Karibu mtumishi.
Nashukuru. Kwa kuwa basi tulikuwa tukiangalia namna ya kuwa wavumilivu wakati wa shida, na somo letu lilikuwa katika huyo Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 hadi wa 25. Sasa ninaomba tusome tena kitabu cha hapo hapo kwenye Peter. Msomaji wetu sijui bado yuko vizuri na
Nipo nakusikia.
okay, asante. Kama unaweza ukatusomea Peter wa kwanza huyo 24 ni nani moja tu, ni verse moja tu. Peter wa kwanza 24 hadi 25.
Sura ya ngapi?
Peter ya kwanza sura ya kwanza 24 hadi 25.
Amen.
Ndio.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Amen.
Amina, amina, amina. Sasa tunarudi kuangalia kwamba unaona Mtume Petro anavyoendelea kutuonyesha kwamba neno la Bwana ndilo tunalotakiwa kulikamata liwe dira katika maisha yetu, kwa kuwa hilo linaishi wakati wote. Tunapokuwa tunapitia katika shida, katika tabu, katika changamoto, inatakiwa wakati wote tulitafakari kwamba neno la Bwana ndilo kinga na ndiyo dira ya maisha yetu, kwa kuwa hilo neno halinyauki. Hilo neno lipo wakati wote na litaendelea kusimama kwa nyakati zote ambazo dunia ipo. Hata wakija watu wa nyakati zitakazofuatia, hilo neno la Bwana litaendelea kusimama. Na labda tuangalie namna ambavyo utofauti ambao watu wanajikuta wanaingia katika shida na matatizo. Wakati mwingine tunapata mateso katika njia ambazo hatuzifahamu.
Unaweza ukajikuta kwamba unapata mateso kwa vitu ambavyo vimekuja tu na ukuvifanya, ukusababisha hilo jambo liweze kufanyika, lakini jambo likakukuta katika shida hizo, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ni ya dhambi, tunaishi katika dunia ambayo ilishaanguka. Kwa hiyo wakati wote mateso tunapoyapata haina maana kwamba mpaka tuwe tumeanzisha sisi. Wakati mwingine mateso yanakuja kwa sababu tu za ya nature ya dunia. Tunaishi katika dunia ambayo ina matatizo, magonjwa, shida, volkano, vitu vingi. Shida nyingi zinatokea, lakini ni kwa sababu ya kuwepo katika dunia ambayo sasa si tatizo letu, ni kwa sababu ilishaanguka, na huyo Yesu Kristo alikuja kuitafutia upatanisho wa mmoja wetu, mmoja mmoja ambaye atakiri na kumkubali Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu, ndiyo huyo atakayeokoka. Habari ya wokovu ambao alikuja kuleta Yesu Kristo duniani si kwamba ni kwa kila mtu, ni yule ambaye atakubali kwamba sasa namkubali Bwana, ninazikana dhambi zangu, ninazikana mapungufu yangu, ninayakana matatizo yangu, ninakana changamoto zangu, namkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Na akishafanya hayo, basi atatubu na kumruhusu Yesu Kristo kuwa pamoja naye wakati wote. Kwa hiyo ule mpango wa wokovu ambao alikusudia Yesu Kristo utakuwa kwake moja kwa moja. Lakini kama utaendelea kuishi maisha ambayo yako mbali na Yesu Kristo, maisha ambayo ni ya dhambi, maisha ambayo ni ya tabu, ujue mpango huu wa wokovu ambao aliupanga Yesu Kristo au ulimleta duniani wakati amekuja kusulubiwa na kufa, hautakuwa na nafasi kwako. Kwa ndugu zangu, popote pale mlipo, popote pale tunaposhirikiana katika hii Bible study, swala la kufahamu ni kuwa tunashukuru, tunafurahi kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kuleta wokovu kwa wanadamu. Lakini ni namna gani huu wokovu unaweza ukamfaidisha mmoja mmoja wetu sisi ambao tuko hapa? Si kila mtu anaweza kufaidi huu mpango wa wokovu. Kuna mambo ya kufanya, kuna taratibu za kufanya ambazo zote tunazo katika vitabu vyote vya Injili, vitabu ambavyo alituachia Yesu, vitabu tulivyoachiwa, vilivyoandikwa na waandishi wa Biblia, na Yesu Kristo mwenyewe, mifano yake yote katika vitabu vya Injili alitufundisha ni namna gani ya kufanya ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu, kuurithi ufalme wa mbingu. Na huu ufalme wa mbingu ndio mpango wa wokovu ambao aliukusudia Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuja hapa kuifanya dunia ibadilike irudi kuwa kama Eden. Kwa kuwa dunia ilishaanguka, dunia ilishapoteza ile sifa iliyokuwa nayo tangia mwanzo. Kwa Yesu Kristo alikuja kufanya restoration ya moja moja, sio dunia kuirudisha tena kuwa paradiso. Paradiso itakuja kuwepo kipindi kile ambacho tunakitazamia kwamba ndipo Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili. Ndipo wale watakaokuwa wamemkubali, walitenda yaliyo sawa, basi atawachagua, watakuwa upande wake na wataweza kuyarithi yale ambayo aliyapanga tangia kabla hata ya kuumbwa hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba wakati tukiendelea kulitafakari hili neno la mateso ya Yesu Kristo na mpango wa wokovu, tutazame ili jambo kwa namna linavyotugusa mmoja mmoja katika maisha yetu. Lakini kama hatulitazami kwa namna ambavyo linatugusa au linaweza likafungua maisha kwa mmoja mmoja katika maisha yetu, basi tutakuwa tunapotea njia. Tutakuwa tunapotea njia kwa kuwa tutashiriki katika sherehe mbalimbali za Pasaka za kumkumbuka Yesu Kristo kwamba kafufuka, siku ya tatu katoka kaburini na amepaa mbinguni, ameketi mkono wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu, kama hizi creeds za apostles zinavyosema. Lakini yanatuingiaje mmoja mmoja katika maisha yetu? Basi hapo tukubali kwamba kama hatukujitengeneza, kama hatukuchukua nafasi ya kurudi Kumuuliza Yesu Kristo kama walivyomuuliza wanafunzi wake kwamba tufanye nini sasa, kama alivyomuuliza Nicodemus kwamba nifanye nini sasa, nifanye nini, nirudi tumboni mwa mama yangu nikazaliwe mara ya pili, au kuna namna ya kuzaliwa mara ya pili ili niweze kurithi ufalme wa mbingu? Kwa kuwa na Nicodemus naye akujua, alikuwa na mashaka na mambo mengi kama hayo, lakini sisi leo tunajua kwamba mateso ya Yesu Kristo yalikuja kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa mmoja mmoja wa maisha yetu. Kwa hiyo sisi ni kumkubali Yesu Kristo, ni kupokea mafundisho yake, ni kuchukua msalaba, ni kuchukua ile mifano ambayo aliionyesha kwamba alivumilia mpaka mwisho. Alivumilia mateso, lakini ili mimi na wewe tuweze kuokoka. Lakini mimi na wewe tunavumilia nini sasa? Na ni mateso yapi ambayo sisi tunayafahamu? Ni mateso yapi ambayo tunaweza tukasema kwamba basi hili nalo linavyokuja ninaweza kulivumilia au nipambane nalo, na ninalivumilia katika mazingira gani? Kwa hiyo nimesema kwamba kuna mateso mengine yanakuja kwa hali ambayo hatuzifahamu, zinakuja kwa sababu tunaishi katika hali ya dunia ambayo ilishaanguka na inasababishwa vitu vingi vinajikuta vimetokea. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu. Na wakati mwingine tunapata mateso kutokana na makosa yetu. Namna tunavyofanya makosa ndivyo tunavyojikuta wakati mwingine tunaingia katika mateso. Kwa mfano, angalia mtu anavyovunja sheria na akajikuta amepelekwa, amehukumiwa kwenda jela. Kwa huo ni mfano kwamba amepata shida, anapata mateso kule jela kwa sababu ya makosa aliyojitendea yeye mwenyewe, aliyojisababisha yeye mwenyewe. Japokuwa ndio tunajua wakati mwingine kwamba wapo watu jela wanafungwa kwa kusingiziwa, hawajafanya makosa. Ndilo hilo nililolisema mwanzoni kwamba wakati mwingine tunapata shida, tunapata mateso kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ilishaanguka, dunia ambayo ina dhambi. Ndiyo hiyo ambayo unajikuta mtu ambaye sasa ni mwema anaposingiziwa kutokana na wale na kazi ya shetani na watu wabaya, anajikuta sasa anaenda kuyabeba mateso ambayo yakuwa kusudi lake, anaenda kuzibeba dhambi ambazo hazikuwa kusudi lake. Kwa huyo naye tunamuweka katika upande wa Yesu Kristo kwamba hakukusudia kuyatenda mema, lakini kwa sababu anaishi katika dunia iliyolaaniwa, anaishi katika dunia ambayo ilishaanguka, anaishi katika dunia yenye dhambi, basi anajikuta naye anapitia katika shida, anapitia katika mateso kwa sababu ya kusingiziwa na watu wengine. Na namna nyingine ambayo tunajikuta kwamba tunaingia katika shida ni pale unapojikuta kwamba unaingia katika mikono ya watu ambao si wema. Watu ambao wanaonekana kwamba umeingia katika mikono ya watu ambao si wema, wakakuingiza katika mateso. Na hili tunaweza tukalitazama na kuisoma labda katika Matendo. Hebu tusome Matendo, kitabu cha Matendo, Matendo 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Dada Agnes, sijui unaweza kutusomea tena? Hello?
Ni dada Hono ndio anasoma mtumishi.
Okay, yes. Yeah, nilikuwa naomba nataka angalau niwasikie kidogo. Wakati mwingine unaweza kukuta nimekatika huku.
Ya tupo mtumishi.
Amen, amen.
Ndio. Basi naomba hebu ni Matendo 3 Matendo 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen.
Ndio.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Amen.
Amen. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kusoma mpaka pale. Nilikuwa nataka kutafakari neno hili kwamba huyo mtu alitarajiwa kupata pesa kutoka kwa kina Petro, lakini wao hawakuwa na pesa, walikuwa wamebeba neno la Mungu. Huyo mtu alikuwa, tunaonyesha huyo mtu alivyokuwa anateseka na shida na umaskini na tabu mbalimbali, lakini zinatokana na historia. Tukiangalia vizuri, tukisoma huko nyuma habari ya huyo mtu ambaye alikuwa ombaomba, ukisoma historia yake utaona kwamba alipata matatizo yaliyotokana na historia za mambo ya kifamilia. Haikuwa shida yake, lakini alijikuta kwamba amekuwa na tabu, alikuwa na shida na mpaka akawa katika hali ya maisha ya namna hiyo. Lakini Petro na Yohana walikuja kumwombea, walimwambia wao wanalo neno la Mungu. Ukisoma huko mbele utayaona maneno hayo yako wazi. Walimwambia kwamba wanalo neno la Mungu na waliweza kumwombea, na huyo bwana akapona, akapata mambo makubwa ambayo hakutarajia. Kwa nilikuwa najaribu kusema kwamba wakati mwingine tunazipitia katika shida bila kujua zinakujaje katika maisha yetu, lakini bado tunaendelea kutiwa moyo, bado tunaendelea kufunuliwa kwa namna njema tu. Vitabu vingi vya hasa vitabu vya Agano Jipya vinaonyesha namna ambavyo watakatifu wengi walivyopitia katika tabu, walivyopitia katika shida, lakini bado waliweza kusimama. Nilikuwa nikijaribu kutafakari watu wa zamani wale ambao walipata shida kama mashahidi wa imani. Sijui kama mnafahamu historia ya madada wawili ambao waliishi katika nchi ya Tunisi zamani huko kipindi cha utawala wa Alexandria, ni nchi za Tunisia huko. Walikuwa wanaitwa Perpetua na Felista. Sio kama mlishasikia habari zao. Sasa kama kwa sababu tunajadiliana, au nao waliuawa kama mashahidi wa imani, lakini waliuawa na utawala ule wa Alexandria kwa wakati huo, kwa kuwa walikuwa hawaruhusiwi watu kumkubali Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho kilikuwa kimeingia, ambacho kilikuwa kinajaribu kuua wale watu wote walioonekana kwamba wanasimamia imani ya Yesu Kristo. Felista alikuwa ni dada ambaye alikuwa na wazazi wake wako vizuri, na alikuwa na mtumishi wake wa ndani alikuwa akiitwa Perpetua. Lakini Felista kwa sababu aliyasoma maneno ya Yesu Kristo na alizikamata sheria za Yesu Kristo na alikubali kwamba yeye hataweza kupindisha, hataweza kukataa. Kwa hiyo kipindi kile cha utawala wa Warumi, tunaona jinsi ambavyo Felista waliambiwa kwamba wazikane imani zao. Na Felista akafuata na baba yake akamwambia, mwanangu, unaenda kuuawa. Mwanangu, sitaki huyu mfalme wa Kirumi aweze kukusababisha na wewe uweze kuuawa kwa sababu unamkubali Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi na Bwana wako. Lakini binti huyu alisema, baba, niko tayari mimi kufa. Niko tayari kufa, lakini kuliko kuikana imani yangu ya Yesu Kristo. Na mabinti hao waliuawa. Habari yao inasikitisha sana, lakini tunaziangalia hizi habari katika kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita kwa wakati wa kipindi cha wakati wa utawala wa Warumi, watu waliosimama na imani waliuawa, watu waliosimama na imani wengi walipata shida. Ndivyo hivyo tunavyoona kwamba hata wale wanafunzi wa Yesu Kristo karibia wote waliuawa kama mashahidi. Hakuna ambaye aliweza kusimama, wote walipelekwa Roma na wote waliuawa. Wote waliuawa kwa sababu ya kuitetea imani. Tunaangalia katika historia ya utawala wa Nero, alifika wakati akasema kwamba hawa watu waliokuja hapa kwa kuwa wamepewa kibali cha kuwa na uraia pacha, uraia wa Kiyahudi na uraia wa Warumi, basi wakija hapa wanajifanya kwamba nao ni raia wa Kirumi, lakini wanasababisha kuchoma moto miji na wamesababisha vurugu, na mpaka mji wa Roma unapangwa kuteketezwa na hao wanaojiita Wakristo. Wakawindwa, wakauawa mmoja baada ya mwingine. Sasa habari zao zinasikitisha, lakini Namna ambavyo Wakristo hawa wameendelea kusimama na kuitetea Injili ya Yesu Kristo haikuishia hapo. Mpaka leo tunaona neema, tunaona baraka kwamba pamoja na kwamba wao walio waanzilishi wa imani waliweza kuuawa, lakini habari hizi tumezipokea na sisi tumepata nafasi. Tumepata nafasi ya kuwa mashahidi wa neno la Yesu Kristo. Tumepata mashahidi wa kulijua neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tunasimama katika nyakati hizi kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana, pamoja na shida, pamoja na mashaka, hata tukipitia katika persecution, hata tukipitia katika mateso, lakini tuko tayari kusimama. Na ndicho hicho ambacho Yesu Kristo anakitegemea katika maisha ya moja moja, kwa kuwa dunia hii haitakuja kuwa dunia ambayo imekuwa kama nilivyosema mwanzo, haitakuja kuwa paradiso. Tutaishi katika tabu, tutaishi katika shida, tutaishi katika majaribu mbalimbali, lakini watakaookoka ni wale watakaovumilia hadi mwisho. Sasa mwisho ni upi ambao hata Yesu Kristo aliukusudia? Ukikaa na kutafakari maneno haya, mimi niliyokuwa najaribu kuongea, somo langu lipo katika uvumilivu katika mateso. Ndilo somo langu naloliongelea leo, uvumilivu katika mateso. Lakini katika mateso haya yameongelewa katika namna mbalimbali. Yesu Kristo aliwaasa wanafunzi wake kwamba mvumilie, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini tunaona wanafunzi hawa walivumilia kipindi kile ambacho kilikuwa ni cha wakati wa Yesu Kristo kwa wakati ule, lakini bado walipitia mateso ambapo wote waliweza kufa, waliweza kuuawa. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa labda wewe mwenyewe binafsi au katika maswali yanayokuja kwamba sasa kuvumilia huku kulikuwa na maana gani kwa hawa watu ambao waliambiwa na Yesu Kristo moja kwa moja, walikuwa wanaweza kuongea naye tofauti na sisi ambao tunasoma vitabu, kwa sababu Yesu Kristo aliwaambia wavumilie na walivumilia. Lakini tunaona shida ambazo zipo katika dunia ziliwasababisha wao kuweza kuuawa. Sasa uvumilivu wao waliokuwa nao uliwapa nini? Au ni kipi ambacho Yesu Kristo alikuwa anakikusudia kwao kwamba wavumilie kipi ili waweze kuurithi ufalme wa Mungu? Kwa kuwa wamevumilia, lakini dunia haikuwa rafiki kwao. Wamevumilia, lakini dunia ndivyo hivyo ikawakataa mpaka wakauawa. Na sisi leo tunaambiwa tuvumilie. Tunaambiwa tuvumilie. Nafikiri kama tunaambiwa tuvumilie, inabidi tufanane na wale wa mashahidi wa imani wa siku za mwanzo, japokuwa wao walipitia katika kipindi kigumu tofauti na tunachokipitia sisi. Walipitia katika mateso, walipitia katika shida kubwa ambazo utawala kama uliokuwa akisema huyo Mtume Petro wa kwamba waweze kuwa wanyenyekevu katika utawala, ni utawala wa wakati ule, utawala wa Kirumi. Leo utawala kidogo angalau una nafuu. Tunaweza tukaona tawala nyingi za nchi zinatoa uhuru kwa watu kuabudu, zinatoa uhuru kwa watu kuweza kusema wanachojisikia. Kama mtu anajisikia kwamba hili jambo si jema, wanapewa uhuru kuweza kutamka. Lakini kipindi kile tunaona kwamba watawala wa wakati ule walikuwa hawatoi nafasi kwa watu kuweza kusimamia imani yao. Kama ulikuwa ukisimamia imani, basi ulikuwa unauawa. Lakini hawa watu walivumilia. Kwa kipindi kile ambacho alikisema Petro alipokuwa anaandika waraka huu, kilikuwa ni kipindi ambacho watumishi wa Kristo walikuwa wanapitia katika nyakati hizo. Lakini hatuwezi kuacha kwamba tusia tafakari maneno haya kwa sababu yalikuwa yanahusu Wakristo wakati ule. Maneno haya yanatuhusu Wakristo wote wa nyakati zote, kwa kuwa mateso yanatofautiana. Yawezekana mateso ya wakati ule walikuwa na wawinda wa Kristo, kwa kuwa watawala wa wakati ule walikuwa wanajiita wafalme, walikuwa wanajiita wao ni the Lord, wanataka kuabudiwa kama wafalme. Lakini sasa wale wa Kristo wakati ule walikuwa wanahamisha kwamba Bwana ni Yesu Kristo, Bwana si mfalme wa Kiroma. Kwa hiyo na wale wafalme wa Kiroma walianza kuchukia kwamba kwa nini hawawezi kusujudiwa, hawawezi kusujudiwa, hawawezi kuabudiwa na hawa watu. Wanarudisha imani yao kwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo hiyo ilionekana kwamba inakuwa kikwazo na pingamizi kwa wafalme wengi, hasa wafalme wa Kiroma ambao waliona kwamba kuwepo kwa Ukristo ilionekana kwamba samahani, ilionekana kwamba ni shida kwao, ni shida katika utawala wao. Kwa walikuwa na lengo la kumaliza Ukristo ili kusudi wao waweze kuabudiwa na wao waendelee kuitwa Bwana, waendelee kuitwa Mungu, kwa kuwa ndizo title zilizokuwa zinasimama kwa wakati ule. Na wale watu wa zamani walikataa, wakasema hapana, anayestahili kuitwa Bwana ni Yesu Kristo peke yake, anayestahili kuitwa mfalme ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ndio iliwapelekea wao kuweza kupata shida. Sasa nikirudi katika nyakati hizi ambazo tunaishi kwa sasa, tuna changamoto nyingi, tuna shida nyingi, lakini bado tunaendelea kumtazamia Mungu ambaye anafanya kazi kwa wakati wote, ambaye habadiliki. Yesu Kristo huyu ambaye alitamkwa au alikuwa alionyeshwa katika mtazamo kama nilivyokuambia katika kitabu cha Ayubu. Ukichukua habari za Ayubu na wakati mwingine wasomi wa Biblia wanajaribu kutafakari kitabu cha Ayubu kwamba ni hadithi ya kubuniwa, kwamba ni hadithi ambayo iliandikwa, inawezekana Ayubu akuwepo na mtu ambaye anaitwa Ayubu, lakini habari hizi ziliandikwa katika mtazamo wa yale ambayo yatakuja kutokea hapo baadaye. Ni maswala tu ya interpretation ambazo wanakuwa nazo au maskola wa Biblia na vitu kama hivyo, kwa sababu ukichukua kitabu cha Ayubu kikileta katika hali ya maisha ya Yesu Kristo na hali ya maisha ya binadamu sisi ambao tunaishi kwa sasa, yanashabiana. Ni vitabu ambavyo vina mwelekeo ulio sawa, ni vitabu ambavyo vinatuonyesha sisi kama wanadamu wa sasa kumtegemea Mungu, kwamba pale tunapopitia katika tabu, pale shetani anaposimama, tunaambiwa tumtegemee Mungu, kwa kuwa shetani amesimama nyakati nyingi. Shetani amesimama nyakati ambazo Mungu alimuumba binadamu. Mungu alipomweka mwanadamu katika bustani ya Eden, akampa kila kitu na akamwambia, akampa na sheria, akamwambia Bwana, usifanye 1 2 3, usiende katika ule mti, usile yale matunda. Lakini shetani naye ambaye tunaambiwa kwamba alikuja kuwakilishwa katika kwetu sisi kwa sura ya nyoka, kwa sababu nyoka ndio inaonekana kwamba ilikuwa na uelevu kwamba akaenda kuwashawishi wale wanadamu wa mwanzo ambao alikuwa ni Adam pamoja na Eva kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na hiyo ndio inaonekana kwamba ndilo kusudi la shetani, ndilo kusudi kubwa la kazi ya shetani, kwenda kinyume na yale ambayo anayapanga Mungu. Sasa Mungu naye baada ya kuona kwamba mwanadamu kaenda kinyume, afanye nini? Maanake ni kumuondoa pale ambapo Mungu alikuwa sasa anapaona kwamba ni mahala sahihi kwake yeye kuwa anakwenda, anamtembelea huyo mwanadamu aliyemuumba, wanaongea, anaondoka. Kwa kuwa kipindi kile kitabu cha Mwanzo kina tuambia kwamba Mungu alikuwa akimtembelea Adam na Eva, alikuwa akiwatembelea bustanini na wanaongea na anaondoka, mpaka pale ambapo alikuja kuwatembelea tena na akagundua kwamba kuna dhambi imefanyika hapa, na akamuuliza Adam, uko wapi? Lakini Adam alikuwa amejificha tayari. Ni namna ambavyo tunaambiwa kwamba dhambi jinsi ilivyoingia duniani na habari nyingi za historia zinavyoendelea, dhambi ilivyoendelea kutenda dhambi mpaka Kaini akawa anaonekana anamuua ndugu yake, na habari nyingi zinazoonekana katika vitabu vya historia ya Biblia. Lakini nikisitoke kule katika somo langu la leo ambalo ndilo hilo tunalolikusudia na kusema namna ya kusimama katika mateso, namna ya kuvumilia katika mateso, kwa kuwa mateso yamekuwepo kipindi cha historia, yamekuwepo kipindi chote. Na sisi tunatafakari neno hili tukimtazama Yesu Kristo ambaye leo amekufa msalabani, tukimtazama Yesu Kristo ambaye ameyabeba mateso Amezibeba dhambi zetu zote, amezibeba shida katika msalaba. Kwamba kama yeye ameweza kuvumilia, je, sisi tunashindwaje? Japo yeye ndiyo yawezekana alikuwa na umungu ndani yake, lakini pamoja na kuwa na umungu ndani yake, pamoja na kuwa na zile tabia za kimungu, pamoja na kuwa na roho ya kimungu, pamoja na kuwa na mifumo ya kimungu, lakini bado alikuwa ni mwanadamu. Tena alikuwa ni mwanadamu kamili ambaye aliishi, tunaambiwa hakutenda dhambi, aliyatenda yale ambayo yalikuwa sawasawa na Mungu alivyotaka, mpaka pale alipokamilisha kile ambacho alitakiwa kukifanya katika dunia. Na alivyogundua kwamba kakifanya na kakikamilisha, alivyogundua kwamba kafanikisha kile ambacho alitakiwa kufanya, wakati akikata roho, huyo Yesu Kristo alisema imekwisha. Alisema imekwisha, akimaanisha kwamba sasa ule ukombozi, ile mipango ya ukombozi ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya wanadamu, ile mipango ya ukombozi ambayo ilikuwa imepangwa tangia historia ya kuumbwa kwa dunia imekamilika pale Kalvari, pale msalabani alipochomwa mkuki, damu ikamwagika tena. Lakini kabla ya hapo Yesu Kristo wakati anakata roho alitamka imekwisha. Sasa sisi kutokana na hilo neno ambalo alilitamka Yesu Kristo ndilo linatupa tumaini ya maisha, linatupa tumaini ya mifumo na taratibu zote tunazozipitia katika maisha, kwamba pamoja na tabu, pamoja na shida, huyu Yesu Kristo yuko pamoja nasi, na yale ambayo alikuwa ameyakusudia maishani kwetu yamekwisha, yamekamilika. Hatuna sababu ya kuogopa tena. Ni kumtafuta yeye, ni kumshika yeye, ni kuzifuata njia zake. Tunapozishika njia zake na kumfuata yeye, tutaokolewa. Tunapozifuata njia zake na kumfuata yeye, atatulinda katika wakati wote, katika tabu zinazoendelea katika maisha yetu, katika tabu na changamoto mbalimbali, Mungu ataendelea kujifunua. Ninajua kila mmoja wetu pale alipo ana changamoto mbalimbali, hasa ukizingatia wengi tumetoka mbali, tumeziacha familia huko, tuko huko Marekani, kuna ndugu, kuna vitu vingi ambavyo tunategemea Mungu ajifunue kwetu katika maisha yetu. Lakini ninaamini kwamba Mungu ataenda kutenda. Na pale mwisho tutakapokuwa tumemalizia, tutakapokuwa tunafunga kwa sala, basi nitaomba yule ambaye ataenda kutufungia kwa sala ajaribu kugusa kwamba Mungu atufunulie, Mungu atufungulie yale ambayo tunayatamani kwamba Mungu akaweze kutenda, basi akayatende kwetu kuanzia usiku wa leo. Ninaamini kwamba Mungu atatenda. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu ambaye ameshiriki katika somo letu la leo ataenda kuona miujiza, ataenda kuona mambo makubwa ambayo Mungu ataenda kutenda. Kwa hiyo ninaomba mtumishi ambaye atapewa nafasi ya kuliombea hili, basi akatupeleke basi kwa Mungu kutuwekea maombi ya kutufunulia ili kusudi Mungu akaweze kutenda kadiri ya kila ambacho tunakikusudia. Na mimi ninaamini huyo Mungu ambaye leo katupa nafasi ya kukutana pamoja, katupa nafasi ya kushiriki na kulijadili neno lake, ataenda kuyafungua makubwa, ataenda kutuonyesha njia, na tutaona miujiza mikubwa, na pale tutaenda kumshangilia na kusema imekwisha, kwa kuwa tumevumilia, kwa kuwa tunaendelea kuvumilia, kwa kuwa tunaendelea kulishika neno la Bwana, kwa kuwa tunaendelea kuyatafakari maneno ya Petro. Lakini tukijua kwamba Petro aliwaandikia barua hii wale Wakristo wakati ule waliokuwa wanapitia mateso, lakini barua ile haikuwahusu wao tu. Barua ile inatuhusu na sisi, kwa kuwa bado tunapitia mateso, bado tunapitia changamoto. Tunamhitaji Yesu Kristo katika maisha yetu. Huyo Yesu Kristo ambaye amekufa leo msalabani, akaende kuwa faraja, akaende kuwa baraka kwa kila mmoja wetu. Basi yale maneno ambayo Yesu Kristo aliyatamka pale msalabani, imekwisha, yakaweze basi kuonekana kwa maisha ya kila mmoja wetu. Na sisi pale mwishoni tunakapokuwa tunaondoka na kwenda kuendelea na mambo yetu na maisha yetu mengine, usiku wa leo basi tukaweze kusema imekwisha, kwa kuwa tutakuwa tunamuona Yesu Kristo katika maisha yetu. Tutakuwa tunamuona Yesu Kristo kwamba kajifunua na ametufundisha kwamba tuweze kuwa wavumilivu, ili kusudi tukaweze kuziona zile faraja, tukaweze kuyaona matunda aliyoyakusudia katika maisha yetu.
Kuna mambo makubwa ndugu zangu ambayo hatuwezi kuyaona katika hali ya mwili na nyama, ambayo Mungu wetu, ambayo Yesu Kristo ameyakusudia katika maisha yetu ni makubwa, ni mambo makubwa mno. Na wengi nafikiri pale mlipo mnaweza mkawa na testimony ya kusema kwa huyo Mungu kwamba Bwana, asante, tunaziona baraka zako. Lakini tuendelee kumwangalia na kumtazama, ataendelea kufanyika baraka. Lakini huku tukiendelea kulishika neno letu la leo ambalo lipo katika somo letu la leo la Biblia, kuvumilia katika mateso. Kuvumilia katika mateso. Haijalishi kwamba ni mateso ya wakati gani, haijalishi ni mateso ya wakati huu, kwa kuwa mateso kama tulivyosema ya kitabu cha Petro yalikuwa ni mateso ya kipindi cha wale Wakristo walikuwa wamesambaa katika zile nchi za Uturuki, watu waliokuwa wamesambazwa wa kipindi kile wanatafutwa, waliokuwa wamesambaa sehemu nyingi, lakini Petro alijaribu kuwatia moyo na kuambiwa basi wakatii mamlaka ili kusudi wasiendelee kuteswa. Watii mamlaka ili kusudi wanayoyadhamiria katika maisha yao yakaweze kufanyika. Ni sawa sawa na Yesu Kristo alivyodhamiria, alivyokubali mateso ili kusudi kila alichodhamiria kikaweze kufanyika daraja. Ndipo tunapoona kwamba Yesu Kristo katika kuvumilia kwake amefanyika kuwa maisha mapya katika maisha yetu sisi Wakristo wa leo. Kwa hiyo basi ninaomba ndugu zangu tukaendelee kuyatafakari maneno haya ya Mtume Petro, lakini tukilishikilia neno ambalo limekuwa topic ya mjadala wetu ya leo, kuvumilia katika mateso. Kuvumilia katika mateso, ili tukaweze kulibeba taji la uzima, tukaweza kulibeba taji la mafanikio, tukaendelea kumwona Mungu akifanyika baraka katika maisha yetu ya kila siku. Tunajua kwamba mambo ni mengi, shida ni nyingi, lakini huyu Mungu ataendelea kujifunua. Huyu Mungu ataendelea kujifunua katika mashaka, katika shida na changamoto mbalimbali. Niwaombe ndugu zangu na kuwashukuru hasa kwa kunipa nafasi, japokuwa na mimi nilikuwa kidogo niko bize bize asubuhi na muda wa kujiandaa ulikuwa ni mdogo kidogo, lakini nategemea wakati mwingine tukipata nafasi tena ya kulijadili hili neno, nitajiandaa vizuri, nitaandaa programu nzuri ya namna ambavyo tunatakiwa Bible study yetu ikaweze kwenda vizuri. Lakini naomba kwamba kwa wakati huu tuvumiliane, hata kama sikwenda labda kwa utaratibu unaotakiwa, nikiamini kwamba katika siku zinazokuja tutaweza kupangilia vizuri, tutaweza kuweka katika programu inavyotakiwa ya namna na kila kitu kitaenda kwa series, ili kusudi hata mchakato ule wa kuuliza maswali ukabase katika vitabu ambavyo tutakuwa tumevitoa kama somo. Na nitaomba labda wakati mwingine kama nitapewa nafasi ya kushiriki katika Bible study, basi niweze kutoa vifungu vya Biblia ambavyo nitavitumia katika majadiliano, ili kusudi na nyie mkaweze kusoma hapo kabla na kutafakari hilo neno. Hata wakati tunapokuja kujadiliana inakuwa ni jambo jema kwamba mmeshapitia yale maneno, mmeyasoma. Kwa hiyo tunapokuja kujadiliana mnakuwa na kitu kingine cha kutafakari. Kwa hiyo tunashirikishana huku tukitegemea kwamba Roho wa Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi na kutusimamia katika yote. Niwashukuru na ninafikiri muda wangu yawezekana uko sawa. Nirudishe utaratibu huu kwa kiongozi wa Bible study yetu ili aweze kutuambia kitu gani kinafuata. Ninasema asante kwa kunisikiliza. Mungu aendelee kuwa baraka. Karibu kiongozi wa ibada.
Asante sana mtumishi, asante sana na kushukuru sana mtumishi. Kwa kweli tumebarikiwa. Mimi binafsi nimebarikiwa sana na kushukuru sana mtumishi. Umeongea mengi ambayo kwa kweli yamenijenga, yametujenga wote, na naamini wote, kila mmoja amepokea kwa sehemu yake.
Asante.
Tunakushukuru sana mtumishi.
Ndio.
Na kabla hatujafunga, maanake ninakuomba utufungie ibada yetu na utuombee Kama ulivyosema, naomba wewe mwenyewe mtumishi utuombee, ila nilikuwa natoa muda wa dakika 3. Kama kuna mtu mwenye swali basi aulize swali. Natoa muda wa dakika 3 kama kuna mwenye swali. Kama kutakuwa hakuna swali, basi tutamwomba mtumishi atufungie kwa maombi. Wapendwa, kuna mwenye swali?
Hapana, mimi sina swali, na mimi nimebarikiwa sana na mafundisho mchungaji. Mungu akubariki sana.
Asante. Asante.
Basi nashukuru sana. Amen.
Hello.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Amen. Basi mi sina swali. Ningependa sana kumshukuru mtumishi Mchungaji Michael Baguma kutoka kule Atlanta, Georgia, ambaye ipo masomoni. Leo umefanyika baraka katika Bible study yetu, na Mungu azidi kukubariki, Mungu
Kabisa.
Ndio.
azidi kukubariki. Tuzidi kushirikiana kwenye hilo. Kama ulivyotuambia, ujumbe wako wa leo, vumilia katika mateso, na tegemea kama dada Agnes alivyosema kwamba kila mmoja amepokea kwa kiasi chake, na mimi pia nimebarikiwa katika hilo. Mungu azidi kukubariki mtumishi.
Ndio, asante.
Amen. Asante sana katibu, tunakushukuru sana. Basi kama hakuna swali, tulikuwa tunakuomba mtumishi utufungie ibada yetu, na kama katibu, sijui kwamba kama una tangazo kabla tujafunga ibada yetu.
Sikia.
Usikii katibu?
Halo, unanisikia?
Halo.
Halo, unanisikia?
Tunakusikia katibu. Tunakusikia.
Okay. Samahani, nilikuwa napita sehemu. Okay. Basi matangazo ulionayo ni machache. Karibuni Jumapili kwenye ibada ya Pasaka.
Amen.
Kama tunavyofahamu wote sasa hivi ni ibada tunakutana kuanzia saa 7 kamili katika kanisa la Getsemani. Nawakaribisha wote.
Amen.
Jumapili hii hakutakuwa na program ya watoto ile ya Zoom saa 9. Watoto tutakuwa na wote watakaribishwa kwenye ibada. Kwa hiyo wazazi watakao kuwa na watoto wao tafadhali wakae nao na kwenye ibada. Na karibuni wote, na pia tuwakaribishe wengine. Na Bible study ijayo itafanyika mwezi wa 5 na tutatangaziwa ni nani atakayehudumu, na pia vile vile tuwashirikishe wengine. Mtumishi Mchungaji Baguma,
Ndio.
labda pia ungependa kupata na kupata kusikia labda uko kwa muda gani hapa, na vile vile labda na familia na nini, ili ibada ya Kiswahili tuliopo hapa tupate kukufahamu vizuri.
Ndio.
Ningependa tushirikishe kwenye hilo.
Nashukuru.
Alafu ukishamaliza hilo tunakukaribisha kwa ajili ya maombi ya kuahirisha.
Yeah, nashukuru. Ndio. Mimi programu yangu ni mpaka mwaka kesho, mwezi kama wa 10 2022, nafikiri ndio nitakuwa namaliza hapo chuoni. Niko na familia, lakini familia siko nayo hapa, iko Mwanza, niliacha huko nyumbani. Kwa hiyo huku niko mwenyewe tu. Kwa hiyo familia iko nyumbani, iko Mwanza. Ya, kwa hiyo Nategemea nitaendelea kuwepo hapa mpaka mwaka kesho, mwezi wa 8 nafikiri ndio nitakuwa namaliza programu yangu, na mwezi wa 6 nategemea kusafiri kwenda nyumbani kwa kipindi cha miezi kama miwili hivi. Kwa hiyo nafikiri mwezi kama wa 8 nitakuwa narudi tena hapa Atlanta hapa. Kwa hiyo nafikiri kwa kipindi chote hicho tutaendelea kushiriki pamoja kwenye Bible study na niombe samahani kwa hii simu yangu, nafikiri sikujiandaa vizuri. By next time nitarekebisha, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo samahani kwamba sikuweza kuonekana vizuri na mwanga, na hapa kwenye nyumba nako kuna shida, balbu ya hapo nayo ime block, kwa hiyo natumia taa ya chini hapa.
Uko sawa.
Amen.
Amen.
Tumekusikia vizuri mtumishi, tumekusikia vizuri.
Sana. Yeah, ni kweli.
Ndio. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Mimi nitakuwepo kwa programu mbalimbali zitakazokuwepo. Niko tayari
Amen. Amen.
Amen. Na tunakukaribisha sana Columbus.
Amen. Amen. Karibu sana mtumishi.
Yes. Asante, natamani nitakuja kuwatembelea.
Amen.
Amen.
Nitakuja kuwatembelea, nimefarijika. Yani naona nisirudi, nisiende huko nyumbani kabla sijaja kuwasalimia.
Karibu.
Karibu sana mtumishi.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Mm-hmm.
Tangazo lingine ambalo nimelisahau, kama kawaida kwenye Bible study yetu huwa tunakuaga na sadaka ya hiari. Kwa hiyo sasa hivi sipo kwenye nani ya kuweka mitambo hiyo nani kuweka hiyo flyer, lakini kama una sadaka yako ya hiari, kama haipo ni sawa, unaweza ukatuma kwenye namba ya 316-204-0178 au kwa kutumia Cash App
That's all.
$Jack Limo. Kwa hiyo kwenye wale namba yangu ya simu wanaweza wakatuma kwenye hiyo Cash App. Ni tayari na kuwa huru.
Ndio, asante.
Amen. Asante.
Asante.
Asante sana kaka Jackson, tunakushukuru sana katibu. Basi tunamwomba mtumishi atufungie ibada yetu kwa maombi.
Asante. Basi tuombe. Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa unatuangalia katika jicho ambalo ni tofauti na sisi tunavyoangalia na sisi wenyewe.
Kabisa Bwana.
Unatuangalia katika mtazamo, unatutazama katika mtazamo wa upendo, na unajishughulisha nasi katika maisha yetu sisi wote, ili asiweze kupotea hata mmoja, bali kila mmoja akaweze kupata nafasi ya kuokolewa na kuweza kuishi pamoja nawe kwa namna ambavyo wewe ulikusudia pale mwanzo wakati ulipokuwa unapanga au unaleta huu mpango wa wokovu kwa wanadamu. Tunakuomba Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika utatu wako wote mtakatifu, tunaamini katika Baba, tunaamini katika Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na tunaamini kwa Roho Mtakatifu kwamba wote watatu wanafanya kazi pamoja nasi, wanafanya kazi katika namna mbalimbali ya kuweza kutufanya sisi kukuona wewe. Mungu wetu uliye mwema, tunajua Bwana wetu kwamba tunatenda makosa mbalimbali katika njia za kuwaza, kunena na kutenda. Wakati mwingine tunakwenda kinyume na mapenzi yako, lakini Yesu Kristo Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakuomba ukatusamehe. Usiku wa leo tunaomba ukazisafishe roho zetu. Kila mmoja wetu aliyeko hapa akaondoke akiwa huru, huku akifahamu kwamba Mwokozi Umekuwa pamoja naye, umekuwa pamoja nasi na umetusafisha na kuziondoa dhambi. Ee Mungu wetu, tunakushukuru tukiamini kwamba uliposema kwamba kila atakayetubu dhambi zake kwa imani, nami ninasamehe, na sisi tunaamini kwamba umeshasamehe sasa. Ee Mungu wetu, wewe ambaye ni mkuu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa Injili ya Yesu Kristo. Nasi Mwokozi wetu usiku wa leo, huku tukiendelea kutafakari kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, tunakuomba basi kumbukumbu hii ikaweze kuwa faraja, ikaweze kuwa kumbukumbu iliyo njema katika maisha yetu, nasi tukaweze kumwona Yesu Kristo akifanyika daraja katika maisha yetu, akifanyika daraja katika maisha ya kila mmoja. Ninakuomba Mwokozi wangu ukaende kumgusa kila mtu kulingana na haja yake. Ukamguse Brother Rimo, ukamguse dada Agnes, ukamguse dada Margaret na wengine ambao wamekuwepo kwenye grupu ambao sijawafahamu majina yao. Lakini Mwokozi wangu ukaendelea kuimarisha hata kanisa hili ambalo wanalitumia ili kuendelea kukutafuta wewe. Ee Mungu wangu, wewe uliye mwema, endelea kuonekana wakati wote. Ninaomba Yesu Kristo, nikiamini kwamba usiku wa leo utaenda kujifunua kwa kila mmoja, na kila mtu atakapoenda kulala, atakapoenda kuamka, atakapoendelea na shughuli zake pale siku zinazofuata, ataendelea kuona mkono wako. Ninaendelea kuiombea hata familia yangu iliyoko huko Mwanza na ndugu zetu wengine walioko Tanzania, ukaendelea kuwa pamoja nao, ukaisaidia na kuilinda nchi yetu pamoja na rais aliyechaguliwa, akaendelea kutenda haki kwa wananchi wake wote. Na sisi Mwokozi wangu tulio katika nchi hii kwa wakati huu wa sasa, endelea kututazama na kutulinda. Ninaweka mikono yako ya baraka kwa kila mmoja wetu aliyepo katika kipindi hiki. Ninaweka mikono ya baraka na nikiomba baraka zako zikamguse kila mmoja, zikatuguse sisi wote. Mwokozi wangu, tukauone mkono wako. Ninatanguliza shukrani nikisema asante, na wakati huu Mungu wangu ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikisema amina. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi, nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Ndio, ndio, asante.
Asanteni sana wapendwa ambao mmeshiriki kwenye kipindi chetu cha Bible Study siku hii ya leo. Mungu awabariki sana, na naamini wote mmefurahi na mmepokea kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwezesha. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi, nimebarikiwa sana. Mungu akubariki sana mtumishi, na karibu sana katika kipindi chetu, karibu sana Columbus, na karibu sana. Naamini kwamba tutakutumia tena na tena na tena. Tumebarikiwa sana mtumishi.
Asante, asante. Na mimi niko tayari, naomba mnitumie, msijali
Amen.
kama leo mambo ya kwenda vizuri sana, lakini
Yako vizuri mtumishi kabisa, tumebarikiwa sana. Cha muhimu tumekusikia vizuri sana na tumebarikiwa sana mtumishi.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Asante, na mimi niwashukuru.
Amen.
Niwatakie usiku mwema pia.
Asante sana mtumishi, na wewe pia tunashukuru sana. Dada Hono, una neno lolote mpenzi?
Okay.
Hapana Agnes, Mungu akubariki. Asante kwa kutuongozea kwenye kipindi chetu cha Bible Study.
Amen. Asante sana mpendwa. Basi mlale salama. Mungu awabariki
Asante.
na muwe na sikukuu njema.
Pasaka njema pia.
Amen, amen.
Amen.
Asante.
Amen.
Okay, Kakarimo, asante, nikutakia usiku mwema.
Amen.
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 Haya, ndio, ndio, amen.